Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa siku ya leo, naomba uniruhusu siku ya leo niwe malaika wako katika somo la Biblia. Somo la leo kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, gani siku ya saba? Between Friday, Saturday and Sunday, which one is the seventh day? Let's pray. Baba, tunakusihi uwe pamoja nasi katika somo ya leo. Acha somo ya leo iwe na impact katika jina la Yesu Mungu nakuamini. Amen. Wapendwa, umewahi angalia mchanganyiko ambao umekuwa katika hii dunia? Katika hali yote ya maisha, dunia imechanganyikiwa. Watu hawajui kutofautisha kati ya jema na baya. Kila sehemu, iwe upande wa uchumi, dunia imechanganyikiwa. Upande wa kiroho, dunia imechanganyikiwa. Upande wa familia, dunia imechanganyikiwa. Upande wa mahusiano, dunia imechanganyikiwa. Upande wa ajira, dunia imechanganyikiwa. Hata katika siku ya ibada, kutambua siku gani ya saba katika wiki, siku gani ya kwanza, siku ya pili na gani ya saba katika Biblia imekuwa pia ni kitu cha kuchanganyikiwa. Lakini leo ningependa kukuonyesha utafiti ambao nimeufanya kwa Biblia. Sikia wapendwa, mimi sijui wewe unaamini siku gani kama siku ya saba. Waislamu lazima pia wawe na siku ambao wanaamini siku ya saba. Hata wale ambao si Waislamu pia wana siku ambao wanaamini ni siku ya saba. Wapagani nao lazima wanaamini kuna siku ya saba ambao ni siku fulani. Leo kwa sababu mimi ni Mkristo, mimi sijui wewe ni nani. Wewe una dini ama hauna? Na kama una dini, dini lako ni gani? Leo nataka nikupe utafiti kutoka kwa Biblia. Biblia neno la Mungu, pamoja na Korani ya Waislamu, pamoja na dictionary, pamoja na kalenda, pamoja na historia, nikueleze kwa utafiti ambao nimefanya. Je, siku ya saba ni gani na siku ya kwanza ni gani? Twende kazi. Biblia inasemaje? Siku ya Sabato kwa Wakristo ni gani? Kama wewe ni Mkristo, lazima usikie hili fundisho, ama lazima utuambie siku ya saba ni gani. Kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati ndio Deuteronomy 5:12 inasema, ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Sikiza mpendwa, Mungu ameamuru Wakristo wote ambao wanaamini kwa Biblia wote washike siku ya Sabato. Huyo ni Mungu Bwana wako anayesema hivyo. Sikiza wapendwa, sikiza. Sasa Sabato leo ni tatu. Ijumaa ni Sabato ambayo Waislamu wanaichukua kama siku yao ya ibada. Jumamosi ni Sabato kwa Wakristo wengine na wale ambao si Wakristo. Jumapili nao ni siku ya saba kwa watu wengine. Je, unajua nikisema Sabato namaanisha siku ya saba, siku ya mapumziko, siku ya saba ya wiki. Sasa tunataka tujue mapenzi ya Mungu. Sasa tunaanza na mwanzo, tunataka kufanya foundation ya hili somo. Msingi unaanza mwanzo. Kila msingi wa kila Bible study, kila fundisho la Biblia inaanza katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza na 3. Biblia inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Na Biblia inasema, inaendelea kusema hivi, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Shika hiyo vizuri. Inaendelea na kusema kwamba akaitakasa siku hiyo ya saba, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuitakasa. Naomba nisikilize, nipe muda kidogo nikueleze. Maandiko yanasema Mungu alifanya kazi kwa siku sita. Siku ya saba Mungu akafanya vitu tatu. Kitu cha kwanza aliyoifanya katika siku ya saba, naomba uzingatie, si siku ya kwanza wala siku ya pili wala siku ya tatu, ni siku ya saba, ile siku ya mwisho baada ya Yesu kuumba, ile siku ndo Mungu akafanya vitu tatu. Kitu cha kwanza, akapumzika. Hakupumzika kwa sababu alikuwa amechoka. Alipumzika ili kuifurahia kazi aliyoifanya. Sikiza kwa makini. Akastarehe hiyo siku ya saba. Kwa hivyo ni tofauti na siku zingine kabisa. Mtu asikudanganya siku zinafanana. Kuna siku ambayo Mungu alistarehe, alipumzika. Siku ya pili, kitu cha pili ambayo Mungu alifanya siku ya saba, akaibariki. Kwa hivyo usidanganyike, siku zote ziko sawa. Kuna siku ambayo Mungu alibariki. Mungu hakubariki siku ya kwanza wala siku ya pili wala siku ya sita wala siku yoyote ile, isipokuwa ni siku aliyopumzika nayo, siku ya saba. Biblia inasema kwamba akaitakasa hiyo siku, akaitakasa. Hivyo mambo matatu: kuistarehe, kubariki na kutakasa. Kutakasa maana yake ni kuitenga. Kuitakasa siku ni kuitenga iwe kitu maalum, siku special ya ibada. Kwa hivyo Mungu akaitakasa siku ya saba iwe siku ya kufanya ibada. Sasa tunaendelea kusema kwamba kwa hivyo siku tu moja ndio Mungu ameitakasa. Angalia katika hii picha jinsi nimechora. Umeona? 1 2 3 4 5 6, ikifika 7 Mungu nabariki, naitakasa, na starehe. Sikiza mpendwa, Kutoka 20 mstari wake wa 8 hadi 11 inatupa pia mwelekeo vizuri. Tumesoma aya ya kwanza, tunaenda aya nyingine. Kutoka 20:8 hadi 11. Acha niwaambie, Kutoka 20 inaongea kuhusiana na amri za Mungu. Kama unataka kujua amri za Mungu zote 10, kuna amri 10 za Mungu katika Biblia. Amri ya nne inaongea kuhusiana na Sabato. Kwa hivyo ni makosa sana kupenda amri za Mungu 9 na ukatae kupenda ya Sabato pia ya 4. Makosa. Unapenda amri zingine lakini ikifika amri nyingine unabagua. Wewe mbona unabagua? Ni kwa sababu tu ulizaliwa kama haushiki hiyo siku ya Mungu ndio unabagua. Kwa sababu tu unaona dunia imechanganyikiwa ndio unabagua. Haujui jinsi amri zingine ni muhimu, hata hii ya 4 pia ya Sabato ni muhimu. Ruhusu nikusomee. Jawa wengi hawajui kama Sabato ni wewe. Nilikutana na rafiki yangu ananiambia amesoma kabisa lakini hajui kama Sabato pia iko kati ya amri 10 za Mungu. Acha leo nikueleze, iko kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8 hadi 11. Maandiko yanasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo siku ya Sabato ni siku ya Bwana Mungu wako, si Sabato, si siku ya watu fulani, ya kanisa fulani peke yake. Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Biblia inaendelea kusema hivi: siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sikiza, maana kwa siku 6 Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Naomba nisikilize vizuri. Hiyo amri ya 4 inaanza na kusema ikumbuke siku ya saba. Mbona Mungu alianza hii amri na kusema ikumbuke? Kati ya amri 10 za Mungu ni hii tu Mungu ameanza na kusema ikumbuke. Mbona? Sababu ya kwanza, kuna uwezekano Mungu alijua watu wataisahau. Watu wachungaji wengi wataisahau kufunza washiriki wao. Watu viongozi wa makanisa watasahau na wataassume, watajifanya hawaoni hiyo amri. Mungu akasema wakati wengine wote hawaikumbuki, wewe ikumbuke. Ikumbuke. Kuna sababu nyingine Ambayo Mungu alisema ikumbuke, kuna uwezekano Mungu alijua itasahaulika. Alafu sababu nyingine ni kwamba Mungu alishaitoa pale mwanzo, so anakuambia uikumbuke kile ambacho alishakwambia. Alishatuambia wapi? Katika kitabu cha Mwanzo, baada ya kuumba siku ya saba akapumzika, alishasema. Kwa hivyo anakuambia ukumbuke. Kwa hivyo hii sabato ya amri 10 ya Mungu si sabato kwa sababu Waisraeli walipewa. Ni sabato kwa sababu Mungu alipumzika baada ya uumbaji ili kukumbuka na kuangalia jinsi kazi yake ilivyo njema ya uumbaji. Nasikitika sana siku hizi watu wanaposema siku ya sabato ni kwa sababu tu ya wana wa Israeli. Mimi swali ni kwamba kwako, je, Adamu na Hawa ambao waliumbwa siku ya sita alafu siku ya saba wakapumzika na Mungu kwa hiyo sabato, je, walikuwa Waisraeli? Walikuwa Waisraeli? Lazima uje unijibu hilo swali. Sabato si ya kabila fulani. Sabato ni ya Bwana Mungu wako, na Biblia inasema ikumbuke, na anasema ukumbuke kwa sababu yeye ni muumbaji. So sabato ni siku ya kumkumbuka Mungu kama muumbaji. Unaposahau kuikumbuka siku ya sabato, inaashiria kwamba unataka kuisahau kumkumbuka Mungu kama muumba wako, Mungu kama your sustainer. God as your sustainer. So Biblia inasema hivi, and God as your creator, and God as the one who gave you salvation. So Biblia inasema sabato haijulikani kwa sababu Mungu alipoumba hakuzipa siku majina. Watu wengi wanasema kwamba sabato haijulikani kwa sababu Mungu hakuzipa siku majina. Alipoumba siku ya kwanza hakusema Sunday, alipoumba siku ya pili hakusema Monday ama siku yoyote, hakupeana siku majina. Kwa hivyo watu wengi wanasema siku ya saba haijulikani ni gani, bora tu chague moja kati ya zile saba, uende useme tu siku yangu ya saba ndio hii. Swali yangu ni kwamba kwako, je, Mungu pia alichagua siku yoyote akapumzika? Ama kuna siku tu Mungu alibariki? Ama tu ni yoyote tu Mungu alisema baada ya kuumba akasema, acha nichague siku yoyote tu nipa. No, we usipokuwa na utafsiri sahihi wa maandiko utafanana na dunia, watu ambao hawajui Ukristo na Biblia. Lakini leo nakwambia kitu ifuatayo. Je, majina yalitoka wapi? Majina yalitoka wapi? Ni vema sana kujua majina yalitoka wapi. Haya majina Sunday, Monday, Jumapili, Jumatatu yalitoka wapi? Sikia, mara ya kwanza naomba sikiza kwa makini. Ni kweli kwamba Mungu hakuipa siku za juma majina. Zingatia hiyo. Lakini siku za wiki, majina ya siku ya wiki iko traced, zinaweza patikana katika historia ilianza wapi. Lakini haimaanishi kwa sababu Mungu hakuipa majina eti ni ngumu kujua siku ya saba ni gani. Ni makosa kuwa assume hivyo, maana Mungu hawezi toa sheria alafu asiweke wazi, maana watu watachanganyikiwa. Wale tu ambao wataka kuzama ndani ya Biblia ndio watachanganyikiwa. Sasa niruhusu nikwambie siku zilianza wapi katika historia. Sikia, kuna watu wanaitwa Wayunani ama Wagiriki. Wagiriki hawana dini yoyote, hawa ni wapagani. Na kwa sababu ni wapagani, wako na miungu mingi, lakini wako na miungu muhimu saba. Na katika hizi miungu saba, idols, miungu sanamu saba, walikuwa wameipa majina na siku ambazo wanaziabudu. Hawakuwa wanaabudu miungu yote kwa siku moja. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ndiye alianzisha kuipa siku Mungu ndiye aliumba Na yeye ndiye alianza kusema kuna siku ya kwanza, kuna siku ya pili, hadi kuna siku ya saba. Ni Mungu ndiye aliyeanza kusema hayo. Zingatia hiyo. Lakini sasa Wagiriki ama Wayunani wakachukua siku za Mungu wakaipa majina kulingana na miungu ambayo walikuwa wanaziabudu. Sijui kama hiyo point imeingia nyumbani ama bado. Kama haijaingia ama pia kama imeingia, niruhusu niendelee mbele, mtaelewana vizuri na mimi. Sikiza. Siku ya kwanza ya Mungu, Mungu akisema siku ya kwanza, Wayunani wakachukua Mungu ambaye anaitwa Hemera Helio wakamwabudu. Kwa hivyo wakaita hiyo siku Hemera Helio. Siku ya pili wakasema Hemera Selene. Katika Kiyunani Hemera ni day ama siku. So Hemera Helio inamaanisha siku ya Helio, Mungu ambaye anaitwa Helio. Alafu siku ya pili Hemera Selene. Siku ya tatu ya Mungu Hemera Harios. Siku ya nne ya Mungu Hemera Harmo. Siku ya tano ya Mungu wakaita Hemera Dios. Siku ya sita ya Mungu wakaita Hemera Aphrodite. Siku ya saba ya Mungu wakaita siku Hemera Tronu, yani siku ambao wataabudu Mungu Tronu, yani siku ya Mungu Tronu. Sasa sikia, Warumi nao ambao walikuja kuchukua utawala baada ya Wagiriki wakaja wakasema kama Wagiriki waliipa siku ya Mungu majina kulingana na miungu yao, hata sisi tuna miungu yetu saba na lazima pia tuipe hizi siku za Mungu pia majina kulingana na miungu ambazo tutaziabudu. Wayunani, Warumi pia ama Walatini pia wakaamua kufanya katika lugha ya Kilatini, siku ya kwanza Warumi wakaita ama kwa Kilatini inaitwa Dies Solis. Siku ya pili ya Mungu wakaita Dies Lunae. Siku ya tatu Dies Tiu. Siku ya nne Dies Wooden. Siku ya tano Dies Tor. Siku ya sita Dies Frig. Siku ya saba Dies Saturni. Lakini sasa unaweza sema hii yote ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha walikuwa wanaabudu jua pamoja na sayari planets za hii dunia. Kwa hivyo kila siku wanaabudu, kama kuna siku ya kuabudu jua, kuna siku ya kuabudu tu mwezi, kuna siku ya kuabudu sayari fulani, planet. Sasa tunataka tuangalie maana yake gani. So hii vitu Solis nini maana yake gani? Sikia, Dies Solis ambayo ilikuwa siku ya kwanza ya Warumi, Solis inamaanisha jua ama sol. Ndio maana watu ambao walisoma primary wanajua solar system. Solar inamaanisha jua, sun. Kwa hivyo Dies Solis, siku ya kwanza ya Warumi ikaitwa, walikuwa wanaabudu Mungu jua, sun god. Yaani siku ya kwanza ikifika ya Mungu wanageuka kwa jua. Sema we jua, we ndiye uliotufanyia hili na hili na hili. Lakini ikifika siku ya pili, Dies Lunae, inamaanisha moon, wanaabudu Mungu mwezi. Wanageuka siku ya pili ya Mungu wanasema mwezi, wewe ndiye ulifanya hii na hii kwa maisha yetu. Alafu siku ya tatu, God of War, Mungu wa vita. Wanasema Mungu, wewe ni Mungu wa vita, utupiganie. Hiyo ni siku ya tatu. Siku ya nne ni kwa wakati wa kuomba Mungu wa hekima, God of wisdom. Siku ya tano ni kuomba Mungu wa thunder, Mungu wa radi. Mungu wapiga watu na radi. We Mungu radi, radi utusamee, radi usiutu. Alafu siku ya sita, nature goddess. Huyu sasa alikuwa Mungu wa kike. Siku ya Ijumaa walikuwa wanaabudu Mungu wa kike. Another days, siku ya hiyo ni siku ya sita, nature goddess. Siku ya saba, Saturni. Walikuwa wanaabudu Saturni inamaanisha Saturn, yaani planet hii sayari, si Saturn ya shetani bali Saturn ya planet. Kuna Mungu ambaye anaitwa Saturn. Walikuwa wanageuka hiyo siku na kuenda katika sayari ya Saturn na kusema, planet Saturn, wewe ni Mungu wa weather god, wewe ni Mungu wa anga, utusaidie, utupe mvua. Sasa naomba nisikize kwa makini sasa. Kiingereza, Waingereza nao walipoona Warumi wameipa siku majina, siku ya Mungu majina, hao Wakaitafsiri siku ya Warumi ikaja kwa Kiingereza. The English people translated the Roman or the Latin language to their language English. Kwa mfano, Warumi walipokuwa wanasema siku yetu ya kwanza tunasema Dies Solis. Waingereza wakasema kwa sababu Solis ni jua, au wakaita tu direct kwa Kiingereza Sunday. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo siku ya jua, ndio maana kuna sun alafu kuna day. Sun jua, day ni siku. Warumi wakisema Dies Lunae, Wakiingereza wakasema Monday, Monday, siku ya mwezi. Waingereza wakisema Dies Tiu, Warumi wakisema Dies Tiu, samahani, Waingereza wanasema Tuesday. Warumi wakisema Dies Wooden, Waingereza Wednesday. Alafu Warumi wakisema Dies Tor, Waingereza Thursday. Aha, Waingereza wakisema Dies Frig, alafu Warumi wakisema Dies Frig, Waingereza Friday. Warumi wakisema Dies Saturni, Waingereza Saturday, siku Jumamosi. Sasa Wakiswahili nao hawakuachwa nyuma. Wakasema hapana, lazima pia tuipe siku zetu majina. Sikia sasa. Kwa hii siku sasa Waislamu, Waswahili pia, kwa hivyo Waswahili walitranslate, walitafsiri kutoka kwa Kiingereza. Sasa tunaingia sasa kwa Waswahili walitafsiri aje? Walitafsiri aje? Sikia. Waswahili walitafsiri hivi. Siku ya kwanza wakati Waingereza wanasema Sunday, Waswahili wanasema Jumapili. Alafu Waingereza wakisema Monday, Waswahili wakatafsiri ikawa Jumatatu. Waingereza wakisema Tuesday, Waswahili wanasema Jumanne. Waingereza wakisema ni Wednesday, Wakiswahili wanasema Jumatano. Waingereza wakisema Thursday, Waswahili wakatafsiri Thursday kama Alhamisi. Alafu Waingereza wakisema Friday, Waswahili wanakuja kutafsiri hiyo Friday ikawa Ijumaa. Alafu Waingereza wakisema Saturday, Waswahili wanakuja wakatafsiri ikawa Jumamosi. Kwa hivyo Saturday kulingana na Waswahili ni Jumamosi. Sikiza kwa makini. Kamusi nao ikasema nini? Ukisoma kamusi ama dictionary ya Kiswahili, kwa wale ambao hawajui maana ya kamusi, kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la pili, Oxford Dictionary toleo la pili ya kamusi. Enda fungua toleo la pili, fungua ukurasa wa 354, 354 page. Inasema Sabato, inatoa maana ya Sabato, siku ya Jumamosi ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Umesikiza? So kulingana na kamusi, siku ya Sabato ni siku gani? Jumamosi. Kwa hivyo maneno ambayo nimesema si maneno ambayo ninatunga kwa akili yangu, ni maneno ambayo nimefanyia utafiti, research. It is true, it is a reality. Na hakuna dini imetengeneza kamusi. Hawa tu ni watu wanatoa maana ya kitu. Kwa hivyo hawa si wa dini fulani, si wa Sabato ama watu wa dini fulani. Hiyo ni kamusi nimesoma. Sasa nataka sasa tuangalie kile ambacho kinaitwa Biblia sasa. Wakristo wako na Biblia tafsiri nyingi sana. Kwa tafsiri ya King James Version, kuna tafsiri ya Good News na kuna tafsiri ya Revised Standard. Hii wanafunzi wa high school wanatumia hii. Sasa tunataka tuangalie kwa Good News kwanza. Good News naye inasemaje kuhusiana na Sabato? Siku ya Sabato. Hii Good News hata wanafunzi wa primary wanaruhusiwa kupeleka shuleni, maana ni Biblia ambayo imekuja kuwa simplified hadi mtoto wa primary anaelewa Kiingereza simple. Na nakuhimiza pia, kama una shida ya Kiingereza, nunua hii Biblia, utaelewa vizuri sana kwa Kiingereza. Kwa hivyo wanasema hivi, kitabu cha Biblia Luka 23:52 hadi 56. Soma hii Luka 22, 23, Luke 23 verse 52 to 56, Biblia inasema hivi: Yusufu alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Huyo ni Yosefu of Arimathea, aenda apewe mwili wa Yesu, akaushusha msalabani, akauzungushia sanda, akauhifadhi katika kaburi lililochongwa kwenye mwamba. Sawa sawa, kaburi lililochongwa kwenye mwamba. Kaburi hilo lilikuwa halijatumika bado. Siku hiyo, niko katika mstari wa 54 sasa. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, siku ambayo Yesu alikufa. Ilikuwa Ijumaa, siku ambayo Yusufu alienda kuchukua mwili wa Yesu msalabani. Ilikuwa Ijumaa. Biblia inaendelea kusema hivi, siku ya maandalizi, siku ya maandalizi. Kumbe Ijumaa ilikuwa siku ya maandalizi. Alafu Biblia inaendelea kusema na Sabato ilikuwa karibu ianze. Kumbe Ijumaa kulingana na hiyo aya ni siku ambayo unafaa kuandaa. Ilikuwa ni siku ya maandalizi, maana siku ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni Sabato. Si Ijumaa, siku ya maandalizi. Siku ambayo ilifuata Ijumaa ndio siku ilikuwa ya Sabato. Maana siku ya maandalizi inakuja kabla siku ya Sabato, maana unaandaa kwa ajili ya Sabato. Siku ya Ijumaa inaitwa preparation day. Sikia, wale wanawake, naendelea na kusoma Biblia, waliokuwa wamefuatana na Yesu kutoka Galilaya wakamfuata Yusufu, wakaliona kaburi na jinsi mwili wa Yesu ulivyolazwa humo. Kisha wakarudi nyumbani, wakaandaa marashi na manukato ya kuupaka huo mwili. Lakini wakapumzika siku ya Sabato kama ilivyoamuriwa. Umesikia hapo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwamba hao wanawake waliokuwa wanafuata Yesu siku ya Ijumaa walipoenda kuwekwa msalabani na akatolewa, hao wanawake walisema hawana haja ya kufuata Yusufu hadi kwenye kaburi. Wakasema acha tupumzike kwanza siku ya Sabato kama ilivyoamuriwa katika amri 10 za Mungu, alafu kisha baadaye, baada ya kupumzika siku ya Sabato, siku itakayofuata ndipo twende tulione hiyo mwili wa Yesu jinsi imezikwa kwenye kaburi. Mimi sijui kama unanielewa ama unataka nirudie. Acha tuendelee mbele alafu utanipata vizuri. Kwa hivyo siku ya leo kuna Ijumaa, Yesu amezikwa, amekufa na kuzikwa. Jumamosi wanawake wamepumzika. Alafu Jumapili tuone kile ambacho kilitokelezea. Luka 24 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi. Luka 24 mstari wake wa kwanza. Tunaendelea na Biblia tunaposoma, tulipoanza kusoma katika Luka 23, tuko katika 24 sasa. Siku ya Jumapili, yaani baada ya Sabato sasa, siku ya Jumapili alfajiri na mapema. Oh, kumbe siku baada ya Sabato katika Biblia inaitwa siku ya Jumapili. Kumbe Sabato iko kabla ya Jumapili, katikati ya Ijumaa na Jumapili. Hiyo siku katika lugha yenu mnahitaji. Mimi sijui wewe ni Mkamba, Mkale, Mteso, Kikuyu, Mkamba, Meru ama kabila gani? Whatever the language or ethnicity, whatever you call the days of the week, you should remember that the Sabbath, according to these verses, lie between Friday and Sunday. Kwa maana Biblia inasema siku ya Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walichukua yale manukato waliokuwa wameandaa siku ya Ijumaa, wakaenda kaburini. Kwa hivyo Ijumaa waliandaa manukato, Jumamosi wakapumzika, Jumapili wakaamka asubuhi, wakaenda wapi? Kaburini asubuhi sana. Sikia Marko 16 mstari wake wa kwanza na wa pili, pia inatupa msisitizo tuelewe vizuri. Marko 16 1 hadi 2. Biblia inasema Sabato ilipomalizika, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato ili waupake mwili wa Yesu asubuhi na mapema siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Nifuate kwa makini. Mathayo 28:1, Biblia inasema hivi: baada ya Sabato, alfajiri mapema siku ya Jumapili. Kumbe baada ya Sabato, siku ambayo inafata ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo Jumapili siyo siku ya Sabato, siyo siku ya saba. Maana siku ya Sabato inapita, alafu siku utakayofuata ni siku ya Jumapili. Kumaanisha siku ya Sabato ni Jumamosi, Saturday. Jumapili, Mariamu Magdalene na Mariamu yule mwingine walikwenda kuliangalia kaburi. Kwa hivyo wakapata Yesu amefufuka. Kwa hivyo mtu akikuuliza saizi kulingana na hizo aya ambayo tumesoma kwa Biblia, siku ya Sabato ni siku gani? Ni siku ambayo iko baada ya Ijumaa na iko kabla ya Jumapili. Na hiyo siku kwa Kiingereza inaitwa Saturday, kwa Kiswahili Jumamosi. Mimi sijui kwa lugha yako inaitwaje. Kwa Kiarabu Yom Sabt. Sasa sikia, kuna wale ambao wanasema Yesu alikuja kubadilisha sheria. Ati Sabato ilikuwa Jumamosi. Kuna wale baada ya kujua Sabato ni Jumamosi wanakuja kusema hapana, Yesu alipokuja duniani yeye alikuja kubadilisha siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu mwenyewe akawa Sabato. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu wewe ni Sabato, maana Yesu alibadilisha ile Sabato ya siku ya saba ikawa yeye. Lakini hawakupei aya yoyote katika Biblia, ni akili tu. Ni kweli kuna aya ambayo inasema, Yesu anasema njooni kwangu msumbukao na kulemewa, maana mimi nitawapumzisha, na pumziko ni saba. Lakini Yesu ni pumziko kwa ajili ya dhambi na masumbuko ya hii dunia. Lakini siku ya Sabato ni pumziko kukumbuka Yesu ambaye alikufia, kukumbuka Yesu ambaye alikuumba. Umeelewa? Kuna tofauti ya siku ya Sabato na Sabato. Sabato ni pumziko. Siku ya Sabato ni siku ya pumziko. Sasa siku ya saba, tunaongea siku ya saba. Okay, kila siku ni siku ya kumwabudu Mungu, kila siku. Lakini tunaongelea leo siku ya saba yenye Mungu alibariki akaipumzika, akaitenga iwe siku ya kufanya ibada tu bila kazi. Siku zingine wapendwa, unaweza fanya kazi na ufanye ibada. Hata Jumapili unafanya kazi na unafanya ibada, ama unafanya ibada na unarudi kwenye kazi. Ndio maana watu wakienda kazi siku ya Jumapili na wametoka kanisani, hawana shida, hawana makosa, hawana dhambi, maana sio siku ya kupumzika bila kazi. In fact, wale ambao wanafanya kazi siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, kuna baraka. Kuna baraka. Mimi mwenyewe nina biashara, na siku ya Jumapili huwa nikifungua, wateja ambao huwa wanamwagika kwangu wengi sana. Kwa hivyo hiyo inadhibitisha siku ya kwanza ni siku ya kufanya kazi, siku ya pili, sio ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, lakini ya saba ni siku ya kupumzika, siku ya kumwabudu Mungu bila kazi. Ukitoka kwenye ibada uende kazi, umefanya dhambi, uko sawasawa na yule hajatunza Sabato, uko sawasawa na yule ametunza siku zingine zoyote kama siku ya Sabato. So Yesu naye anasemaje? Aliwahi badilisha Sabato, Torati. Torati ni sheria yake 10. Alibadilisha. Kitabu cha Mathayo 5:17 hadi 18 inatupa jibu. Biblia inasema, Yesu anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, si kuja kuitangua bali kuitimiza. Yesu anasema hakuja kuitangua ama kuibadilisha. Think not that I came to change the law and the prophet. No, I didn't come to change but to fulfill it. Soma katika lugha ya Kiingereza utaelewa vizuri. Alafu anaendelea kusema hivi. Yesu anaendelea kusema hivi kwamba kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja katika Torati haitaondoka hata yote yatimie. So katika Biblia hakuna kitu kitabadilika.
Amri za Mungu hazitabadilika. Siku ya Sabato haitatoka ibadilike kutoka siku ya kwanza ama siku ya saba iende siku yoyote. Kuna kulingana na Yesu. So Luka 4:16, Yesu mwenyewe alikuwa msabato, alikuwa anatunza Sabato. Yesu mwenyewe kama kawaida yake, kama desturi yake, alikuwa anatunza Sabato. Luka 4:16, Biblia inasema hivi, akaenda Nazareti. Luka 4:16, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo Yesu kama desturi yake aliingia katika sehemu ya ibada. Ukisikia sinagogi ni sehemu ambao kina Yesu, watu wakati wa Yesu walikuwa wanafanyia ibada. Mimi sijui unafanyia ibada wapi, lakini kulingana na Yesu anasema kwamba yeye alikuwa akienda sehemu anafanyia ibada kila Sabato. Tena anasema ilikuwa kawaida yake. Yesu hakuwa anaenda leo anakosa kesho. Anaenda, Biblia inasema kama kawaida yake. Si kama wewe, si kama mimi ambao leo tunaenda ibada kesho tunakosa. Na siku ambayo tunaenda hata na kukosa ni siku ambayo Mungu hajaitakasa, hajaibariki, hajaipumzika kwa hiyo siku. Kwa hivyo tuendelee mbele tusione. Marko 2:27 hadi 28. Yesu anasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Na wewe je, wewe ni mwanadamu ama wewe ni mnyama ama wewe ni majini? Kama wewe una fall katika kategori ya mwanadamu, Sabato inakuhusu, na Sabato yenyewe ni ya Biblia ya siku ya saba, Jumamosi, kama ambavyo ama kama ilivyo katika maandiko ambayo tumeangalia. Sasa basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Yesu anasema yeye ndo Bwana wa Sabato, yeye ndo landlord. Bwana ni Lord. Yeye ndiye aliumba Sabato, yeye ni landlord wa Sabato. Kwa hivyo yeye Yesu ukimuuliza siku yako ni gani, anakuambia siku yangu ni Sabato. Ukimuuliza mbona, atakwambia kwa sababu mimi ni Bwana wa hiyo siku. Mimi ndio niliumba hiyo siku, nikapumzika. Sijui kama unanipata. Kama Yesu hakugeuza, je, mitume aligeuza? Maana siku ya leo kuna Wakristo ambao wanatumia the same same Bible na wanaenda siku ingine katika wanaita siku ingine ni siku ya Jumamosi ama Sabato ama siku ya saba. Je, Yesu hakugeuza? Tumeona Yesu hakugeuza. Je, na mitume ama baada ya Yesu kwenda mbinguni mitume waligeuza? Ndio maana Wakristo siku hizi hawatunzi hiyo Sabato. Tuulize mitume wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 13:44. Biblia inasema hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote walikusanyika ili wasikie neno la Mungu. Biblia inasema hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote walikusanyika ili wasikie neno la Mungu. Kumbe wakati wa mitume, Acts of Apostles, watu wote walikuwa wanakusanyika siku ya Sabato kuabudu Mwenyezi Mungu. Mitume hawakubadilisha siku ya Sabato, bado siku ilibaki ya saba, bado siku ilibaki siku ya Sabato. Matendo ya Mitume 13:45. Bala Wayahudi walipowaona makutano wakajaa na wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakabisha na kutukana. Kwa hivyo hao ni Wayahudi wanaona Wakristo nao wanaabudu na wao katika siku moja. Kwa hivyo usije ukasema Sabato ya Wakristo ni Jumapili. Kulingana na hii aya, mbona Wayahudi walijaa wivu? Ni kwa sababu wameona Wakristo nao wanakutanika siku ya Sabato, jinsi wao wanakutanika. Na kwa sababu hao ni watu wenye wivu, hawataki watu wakusanyike siku kama yao wa ibada, wakajawa na wivu. Kwa hivyo hiyo aya inatosha kueleza kwamba siku ile tu ya Wayahudi ya Sabato ndio siku tu ya Wakristo. Na Wakristo na Wayahudi ni watu wawili tofauti. Wayahudi hawaamini kwa Yesu Kristo kama alikufa na kama ni Mesia, lakini Wakristo wanaamini. Kwa hivyo ni watu dini mbili tofauti, lakini siku moja ya ibada. Lakini hawaabudu katika nyumba the same. So Qur'ani ya Waislamu.
Katika Qur'ani ya Waislamu, kitabu ambacho Waislamu wanaamini kama Biblia yao, inasemaje kuhusiana na Sabato? Qur'ani 62 mstari wake wa 9 na 10 inasema hivi. 62:9 Qur'ani inasema, enyi mlioamini Waislamu, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa, kukiadhiniwa, yani mkisikia tu Allahu Akbar siku ya Ijumaa, Qur'ani yao inasema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Siku gani? Ya Ijumaa, kulingana na Waislamu. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni, na itakapokwisha sala tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo kulingana na Waislamu, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Watu wengi wanasema Ijumaa ni siku ya Waislamu ya ibada. Sikia, kulingana na hiyo aya ambayo tumesoma, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa Waislamu, ukifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa. Na ikisha sala watoke wafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya. Kwa hivyo siku ya Ijumaa kulingana na Waislamu sio siku ya kukaa kila kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kazi. Wanaweza fanya kazi waende ibada, wakitoka ibada warudi kazi. Lakini kuna siku ambayo kwa Waislamu wanafaa kupumzika tu bila kazi yoyote. Siku ya ibada bila kazi yoyote kulingana na Waislamu ni gani sasa? Qur'ani haijanyamaza. Qur'ani 7 mstari wake wa 163. Qur'ani 7 inaitwa Suratul Araf 7:163 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Sheria gani? Ya Jumamosi. Watu walikuwa wanavunja sheria gani? Ya Jumamosi. Watu gani hao walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi? Ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Kumbe kuna watu ambao waliambiwa siku ya Sabato wafanye ibada tu, na Biblia Qur'ani imesema kwamba hiyo siku ni siku gani? Jumamosi. Wafanye ibada tu. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, siku ya ibada tu bila kazi yoyote ya kuvua samaki ama yoyote, biashara yoyote ni Jumamosi. Jumamosi, day of worship without work according to Muslims. So kuna aya nyingine ya Qur'ani ya kudhibitisha maneno hayo, kitabu cha Qur'ani 16:124. Qur'ani inasema hivi: hakika siku ya Sabato Jumamosi. Hakika siku ya Sabato Jumamosi. Kwa hivyo Waislamu wanasema hakika siku ya Sabato ni siku gani? Ni Jumamosi, sio Jumapili, sio Ijumaa. Kwa hivyo Ijumaa ni siku ya kufanya ya kuenda ibada na kurudi kwenye kazi, lakini Jumamosi ndio siku ya kupumzika bila kazi. Kwa hivyo kama wewe ni Muislamu, nilikutana na mmoja nikadiscuss na yeye hii mada, nikagundua kumbe hata Waislamu hawajaisoma Qur'ani hii sehemu. Mimi nakupa challenge Muislamu, kama unanisikiza, hebu nieleze majina ya siku ya wiki katika Kiarabu, lugha ya Kiarabu ni gani? Na Jumamosi inaitwaje? Na tafsiri yake ni gani? Maana yake gani? Maana katika utafiti wangu ni kwamba siku ya Sabato, siku ya Ijumaa kwa Kiarabu inaitwa Aljumwa, yani siku ya kujumuika. Alafu siku ya Jumamosi inaitwa Yaum Sabt, Yom Sabt, siku ya Sabato ama siku ya kupumzika. Kweli ama si kweli? Google, hata Google na uone. Waislamu wote Wakisoma Korani wataanza kupumzika siku ya Sabato bila kazi, iwe tu siku ya ibada. Ijumaa, sijasema Waislamu wasipumzike Ijumaa, waende tu wafanye ibada yao, wafanye Allahu Akbar watu, lakini wakumbuke Jumamosi ni siku ya kupumzika bila kazi. So tunaona Dismas katika wezi watatu waliokufa, wezi ambao walikufa na Yesu msalabani wawili. Kulikuwa na wezi wawili. Kulikuwa na misalaba mitatu. Msalaba wa kwanza ulikuwa na wa mwizi ambaye anaitwa Dismas. Msalaba wa katikati ulikuwa msalaba wa Yesu. Msalaba wa kando ulikuwa ni wa mwizi ambaye anaitwa Cosmas. Lakini sikiza, huyu mwizi wa msalaba wa kwanza anaakilisha siku ya Ijumaa. Alafu Yesu msalaba wa katikati unaakilisha siku ya Jumamosi ambayo iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Alafu mwizi wa tatu Cosmas anaakilisha siku ya Jumapili, ule mwizi ambaye alikuwa upande ule kabisa. Kwa hivyo ndo maana huyu mwizi anaakilisha Waislamu, huyu wa Ijumaa, huyu mwizi wa kwanza. Alafu msalaba wa katikati unaakilisha wa Sabato. Alafu msalaba wa mwisho unaakilisha wa Jumapili. Kwa hivyo wa Jumapili, watu wa Jumapili nao msalaba wa mwizi unaakilisha wao. Lakini wale ambao wanaakilishwa na msalaba wa Yesu Kristo, umesikia hiyo? Umeelewa ama haujaelewa? Kwa hivyo Yesu, ndo maana Yesu alisema mimi ni Bwana wa Sabato. Sabato ni yake. Sabato zingine hizo haimuhusu yeye. Ndio maana anasema hivi, Yohana 14:15. Yesu anasema hivi katika Yohana 14:15, mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yaani eti Yesu anasema tukimpenda tutashika nini? Amri zake. Na Sabato je, ni amri ya Mungu ama si ya Mungu? Ni amri ya Yesu ama si ya Yesu? Yule aliyetoa amri 10 za Mungu alikuwa ni nani? Kwani Yesu. Lazima tushike amri ya kwanza tuonyeshe kwamba tunampenda Yesu. Amri ya pili kuonyesha kwamba tunampenda Yesu. Amri ya tatu kuonyesha tunampenda. Amri ya nne ya Sabato kuonyesha tunampenda. Amri ya sita ya wazazi kuonyesha tunampenda. Amri ya usizini kuonyesha tunampenda Yesu. Amri ya usiue tunatii kuonyesha tunampenda Yesu. Amri ya usidanganye, usiibe, usitamani, yote tukizitii tunaonyesha kwamba tunamtii, tunampenda Yesu Kristo. Wewe unampenda Yesu Kristo? Kitu gani kinakufanya moyo wako ukuwe mgumu kupokea ukweli wa leo kama unampenda Yesu? Leo nilikwambia niruhusu niwe malaika tu kwako siku ya leo. Utakubali huyu malaika ambaye Mungu amemtuma kwako ama hapana? Maana Sabato ni siku ambayo Mungu ameiweka ili tukipata kuabudu yeye katika hiyo siku, tunasema tunamwambia Mungu biashara na hali zote na shughuli za maisha zote sio ndizo zinatupa uhai, sio ndizo zinatusustain, bali ni wewe ndiye unatupa uhai, wewe ndiye unatupa chakula, wewe ndiye unatupa kila kitu. Ndio maana halisi, wewe ndiye uliyetuumba. Ndio maana halisi ya Sabato ni siku ambayo Mungu ameweka kumuinua yeye kama muumbaji. Kumuinua Mungu kama muumbaji, ndio Mungu akatupa Sabato. So shetani naye lazima atakuja na kuweka siku ambayo ukiabudu kwa hiyo siku utamuinua yeye kama muumbaji. Lakini shetani sio muumbaji, hata hawezi umba hata nzi, hawezi hata chawa tu hawezi umba, maana hawezi peana uhai kwa chochote. Unapoenda kuabudu siku ambayo shetani ameiweka kama kiashiria cha kumuinua yeye kama muumbaji, kumaanisha you are going against your creator, your real and genuine creator who is God. Sikia, nisikize kwa makini. Yakobo 2:10 hadi 11. Biblia inasema hivi, James chapter 2 verse 10 to 11. Biblia inasema, maana mtu awaye yote Atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiibe. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeiba, umekuwa mvunja sheria. So the principle is, hizi sheria za Mungu zote 10 hakuna ya kukataliwa, hakuna ya kudharauliwa. Hawezi vunja hii na umchekelee yule ambaye amevunja ile. Hawezi vunja ya Sabato alafu namchekelea yule ambaye amezini. Hawezi iba na unamchekelea yule ambaye amezini. Na kuiba hata kwa zaka na zaka na sadaka. Ukiiba pia hapo usimchekelee yule ambaye anazini, anatembea na wamama na wa watu, wanaume wa watu. Wewe huwezi iba na kufanya dhambi zingine za kuua. Unajua hata kuchukia mtu ni dhambi ya kuua. Hawe hawezi ua na unamchekea yule ambaye anafanya masengenyo. Nyinyi nyote mmevunja sheria. Hata yule ambaye anavunja Sabato ya Jumamosi ya siku ya saba asimcheke yule msabato ambaye pia anafanya dhambi nyingine. Na yule msabato naye asimcheke mwingine anayevunja Jumapili, anayevunja Sabato. Wewe huwezi shika Sabato peke yake na sheria zingine unavunja. Umekuwa wamvunja sheria, mnafanana na yule hajashika Sabato wote. Na siku ya hukumu mtasimama kujibu mbele ya sheria za Mungu 10 nyote. Ukikosa moja kati ya hizo 10, motoni. Katika hukumu, kila sheria itatumika katika kuchunguza watu kama watastahili kupata uzima ama hawastahili. Ni damu ya Yesu tu. Tukitubu dhambi zetu, ni yeye tu anaweza kutusamea. Sikiza. Marko 7:6 inasema nini? Marko 7:6 hadi 7. Marko, Yesu anasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu, hawa watu huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu anasema ukifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, utakuwa unamwabudu yeye bure. Utakuwa unamwabudu Mungu bure. Kwa hivyo principle ni kwamba Yesu anataka tufundishe mafundisho yaliyo ya Mungu, si ya wanadamu. Ijumaa ni siku ambayo wanadamu waliweka. Muhammad aliweka Ijumaa. Jumapili ni siku ambayo wanadamu waliweka. Kanisa ama kiongozi wa Rumi, kanisa la Catholic, kanisa la Roman Catholic Church, au ndio waliweka. Jumamosi ni siku ambayo Mungu aliweka. So chagua siku ambayo Mungu aliweka na siku ambayo wanadamu waliweka. Gani yako? Ukichagua tu ya wanadamu, umemwabudu Mungu bure. Sio mimi nimesema, mimi hata sina bingu ya kukupeleka. Ala, mimi niko na bingu wapi ya kukupeleka? Mimi nimekuja kusomea tu yale ambayo umekataa kusoma kwa Biblia. Si uchukue Biblia yako usome. Kwani mimi nikufanyie research wewe unataka kusoma? Wewe chukua Biblia yako usome bana. Acha kunihukumu ati mimi nakuhukumu. Nikikwambia ukweli unasema nakuhukumu. Mbona tu usinyenyekee useme wewe Mungu amekutuma kwangu? Tuendelee. So swali, wewe unangoja nini? Mimi naye siku moja, mimi nilikuwa pia natunza Jumapili. Mimi nimebatizwa katika kanisa la ACK, Anglican Church. Nilikuwa nakaa na nyanya yangu. Nyanya yangu alikuwa wa ACK na nilikuwa nimebatizwa huko na nilikuwa nikienda ACK. Lakini baada ya kujua ukweli kupitia mjomba wangu aliyekuwa msabato, nikabadilisha siku ya ibada. I want to tell you, it is not a big deal. The only difference is that we are worshiping in different days, but we are worshiping the same God. But that doesn't mean that we should not worship on the right day of God. That should not be excuse of not worshiping God in the right day. You see, We are worshiping the right God, but we are worshiping on the wrong day. That is a mistake. It is a mistake. God wants us to worship him in the right way, in the right day, in the right possible thing that he allows us to do. Are you willing? What are you waiting? Swali langu leo, njoo kwa Bwana wa Sabato. Chagua. Yesu analia. Nasema njoo, njooni kwangu, chagua. Chagua kati yangu na wanadamu. Tatamani kuchagua nani? Mungu akusaidie. Tumesoma leo siku gani ya Sabato? Siku ya Sabato ni siku ya saba. Siku ya saba, siku ya Jumamosi. Tumeangalia siku ya wiki, siku nani alipa majina, nani na zilitoka wapi. Sikia, hata kalenda nayo inaweka wazi. Kalenda inaweka wazi kwamba siku ya kwanza ni Jumapili. Hebu tazama hapa. Hapa kuna Sunday ambayo ni Jumapili, alafu Monday inafuata, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Sasa Sunday ni 1. Nataka nihesabu na wewe polepole. Sunday ni 1, Monday ni 2, Tuesday ni 3, Wednesday ni 4, Thursday ni 5, Friday ni 6, Saturday ni 7. Kwa hivyo siku ya saba ni gani kulingana na kalenda hapo? Saturday, siku ya saba. Siku ya kwanza Sunday. Siku ya saba Saturday. Najaribu kurudia rudia maana labda umelelewa ukijua tu siku unaanza kuhesabu na Monday. Ati Monday ndio siku ya kwanza. No, Monday is the first working day, siku ya kwanza ya kufanya kazi kwa serikali, for the government. First working day for the government. Lakini first working day for God, for Bible, for the Bible ni Sunday. Usione unaanza kazi kwenda kazini, kazi ya serikali Jumatatu ama kazi yoyote Jumatatu ukafikiria ni hivyo ndio Biblia pia imepanga. Biblia unaanza na Sunday kazi, Monday kazi, Saturday siku ya ibada. Hii weekend Saturday na Sunday ni serikali imeamua tu watu wapumzike, maana serikali inajua kuna watu wanaenda kanisani Jumapili na kuna wanaenda Jumamosi, lakini serikali si Biblia. Hayo ndio tumeona. Kwa hivyo Biblia imethibitisha siku ya Sabato Saturday. Kalenda pia Saturday. Korani ya Waislamu Saturday. Kila kitu Biblia Saturday. Kamusi Saturday, hata dictionary Saturday. Wewe unataka nani akuambie siku ya Sabato ni Jumapili? Utafikiria utasikia kwa pasta wako. Pasta wako kwanza anataka pesa, anataka sadaka. Akikwambia hii maneno utahama kanisani. Mimi sijakuitisha sadaka. Umesikia nikimaliza kufunza na nikwambia utoe sadaka? Mimi hakuna sadaka nataka. Mimi hata by the way hakuna mbingu naweza kupeleka. Mbingu gani? Mimi nilitengeneza heaven siku gani? Mimi nakuja tu kuwekea wazi ukweli. Ukitaka kufata, fata. Ukitaka kukataa, kataa. Siku ya hukumu utasimama peke yako. Wakati Mungu anasimamisha amri zake 10, anaanza kukagua moja kwa moja, umetunza ama haukutunza. Hautasimama na mimi. Hautasimama na pasta wako. Hautasimama na mzazi wako. Hautasimama na mtu yeyote. Atakayesimama na wewe ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe pamoja na ukweli ambao ulikuwa naye. Chagua. Ingekuwa ni mimi, ningechagua leo, kuanzia leo ningebadilika kabisa. Wewe unataka kusikia paka kuanzia vitu gani? Unataka kusikia nyimbo ngapi ndio ubadilike? Unataka kusikia mahubiri ngapi ndio ubadilike? Unataka paka Pastor Yupa kuhubiria ndio ubadilike? Na maneno rahisi simple kama hii unakataa. Siku ya hukumu nishanawa mkono kwa ajili yako wewe. Nimeshanawa mkono. Bidii ni yako. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu tumeomba. Baba, tusaidie tuelewe ukweli wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki unapotoa roho yako. Let me know what you think in the comment section. I love you so much. Nakupenda, ndio maana nimetoa hili fundisho. Nakupenda, Mungu anakupenda zaidi.